Ya serikali ambayo tulijulisha wizara ianze mchakato, bahati nzuri mmeyapokea na mmeanza kutekeleza, lakini fedha iliyobaki sasa ikamilishe kujenga hilo hanga. Mimi nimekuja ili kuwatia shime. Kwa nimefurahi kusikia kwamba mmeanza mchakato wa ujenzi kumpata mkandarasi, na nimefurahi kusikia mnajenga kubwa zaidi ya hili ila kuweza kuweka ndege zile mbili kubwa. Mkurugenzi, wewe ndio umepewa dhamana, simamia hayo process zote hizo zikamilike ili tumalize.
Nitumie nafasi hii kukushukuru wewe, lakini kufikisha salamu za kipekee kabisa kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, salamu za shukurani sana kwa jinsi ambavyo yeye ameendelea kuliangalia shirika hili. Serikali ilitoa shilingi bilioni 2.5 katika awamu ya kwanza kuhakikisha kwamba jengo hili zuri na zile vifaa au facilities zinazotakiwa pale mbele zinakaa vizuri. Furaha yetu ameeleza katika taarifa aliyosoma mkurugenzi mtendaji juu ya nini ambacho kimekwisha fanyika so far. Lakini nitumie nafasi hii Mheshimiwa Waziri Mkuu kukushukuru wewe kwa kutupa kibali cha kuendelea na awamu ya pili ya ujenzi ambayo sasa tunakwenda kujenga hanga hili ambalo litakuwa kubwa la kisasa lenye vifaa vyote kama ambavyo mkurugenzi mtendaji ameeleza. Kwangu mimi nataka nikuhakikishie, sisi kama wizara tunasimamia wakala hawa, tutasimamia vizuri fedha hizo kama tulivyoahidi kupitia hotuba yetu, lakini kubwa zaidi na la msingi zaidi, nataka nikuhakikishie kwamba tutakuwa na ubora wa kazi hiyo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, awamu ya pili ya mradi inahusisha ujenzi wa eneo la kuegesha na kufanyia matengenezo ya ndege ilitarajiwa kufanyika katika mwaka wa fedha 2022 na 2023 baada ya kukamilika taratibu za kupata kibali cha ujenzi kutoka katika ofisi yako na kukamilika kwa taratibu za kumpata mkandarasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, taratibu za kumpata mkandarasi zimeshakamilika. Aidha, taratibu zote za kimkataba zimekamilika na tunaishukuru sana ofisi yako kwa kupatia kibali cha kuendelea na ujenzi wa awamu ya pili. Tunaahidi tutasimamia ili kupata thamani ya fedha kwa maana value for money katika mradi huu. Eneo linalotarajiwa kujengwa kwa ajili ya kuegesha na kufanyia matengenezo ya ndege kwa maana ya hanga litakuwa na ukubwa wa mita za mraba 3661 na kimo cha mita 18. Eneo hilo lina uwezo wa kuhudumia ndege mbili aina ya Airbus A220-300 kwa wakati mmoja.